Tanzania si kwetu. Tanzania si, sisi ni Wakenya. Na wakina Martha Karua alizoea kuharibu Kenya, wanataka kwenda kuharibu Tanzania. Tanzania ni boma ya mtu. Ukienda pale utashikwa. Pale kuna sherehe zao. So hao wanatoka hapa, niliona Mwangi analia huko atanashikwa. Huko si Kenya ambao unajua polisi. Huko utanyongwa. Enda Uganda ujaribu. Hapa Uganda hatuwezi ingia. Tanzania kuna sheria zao. Hapa Kenya hao viongozi wetu wanafikiria vile msabuni tu vinabembeleza hao hapa, watabembelezwa huko. My friend, utatandikwa mbaya sana. Huwezi pinga serikali Kenya, upinge serikali Uganda, upinge serikali Tanzania. Kwani wewe kabila gani? Yaani nyinyi mnapinga serikali kila mahali. Kama mutaki Kenya, msiende Uganda, msiende Tanzania. Uliona wale walikuwa support serikali ya Kenya walikubaliana kama Maraga si aliingia pale. Nyinyi pigeni tu. Mtabaki tu sasa boma yenu hapo hapo ndipo mtatembea. Hata hapa Kenya tutaki michezo. William Samoei Ruto, mimi ni supporter wako. Kuwe na nguvu. Hao watu tushike. Hii michezo hata tunapiga kelele hapa kila mara Kenya ati mnataka kuharibu Kenya juu ya vitu za upuzi ya ukabila na kuharibu. My friend, hii ni mama yetu hii Kenya hii. Na hii Kenya ni baba yetu. Na tuwezi kubali Kenya iharibike. So hao watu wakina Martha Karua sijui mara Kalonzo, sijui mara unaona hii kichwa sura mbaya hii Gachagua. Hao watu tutashika. Kutoka leo hatutaki mambo hata mambo ya kampeni hakuna. Ukipata pata kwa barabara ati ukibeba mkono juu ati harambee ndani. Hiyo tu. Ati harambee. Ati one term. One term ya nini? Wewe ndio one term. Ruto la wewe ngoja. Ruto lazima aende term mbili. Na mimi niliambia hapa kitambo, wacheni niambie hapa. Tulisimama na Raila Amolo Odinga. Si mnaelewa? Ruto sisi tulikuwa kwa serikali. Kwanza ile 2022, hii ndio tulikuwa tunajua tunashinda 100%. Kama William Ruto alitoka chini akatushinda, mimi nilishangaa. Na huyo sasa ndiye alitushinda na Njaro, ndio sasa bado ni president. Sasa tuliingia kwa dirisha na mnajuanga vizuri sana, sisi tunakuwa namba 2. Sasa tumeingia kwa serikali vizuri. Badala tukule hii serikali, tupangane kwa ile serikali, wengine wanakuja wanadanganya sisi ndio waingie. Hatutoki. Hiyo nyumba hatutoki. Hiyo nyumba ni yetu saa hii. Wewe kama unataka kutoka, toka tu. Because tukishatoka utapata viti imejaa. Viti ikijaa tutaenda wapi? Because 2027 Ruto akisema na Raila Amolo Odinga na watu wengine, bado Ruto atakuja kushinda. Sasa tutakuja kushinda kwa baba kisa sasa. Ati tunatokanga tunaibwa, tunaomba atisaidie. Kila mara nisaidie. Bwana, raundi tutapanga kwa hii serikali. Raundi lazima Wajaluo na kabila yote Kenya mzima kutoka Coast mpaka Busia. Lazima upige William Samoei Ruto. Na hiyo ni lazima. Ndio Kenya ikuwe na maendeleo. Hao wakora wanadanganya sisi ati wanataka kutengeneza Kenya wakina Rigathi Gachagua, sijui mara Kalonzo. Kalonzo alikuwa kwa serikali wakati wa Moi. Amefanya na serikali ya Kibaki. Hao watu wote wakina Eugene. Eugene alikuwa Minister of Defense hapa. Hakuna kitu anasaidia hata Waluhya. Hata mtu mmoja, hata chief hakuandika. Ukiangalia mtu kama huyu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameiba pesa miaka yote. Ameua watu hapa chini. Na alikuwa anaua mpaka watu wao. So hao watu wataongoza Kenya gani? Mimi nataka niwaambie serikali iko imara na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao wengine hakuna mahali wataenda. Thank you.
Asante sana kiongozi.
Kidero, Kidero, Kidero.